Wale Simbilisi wale nahisi pale juu kwa jinsi nilivyoona vijora vishaanza kushonwa kule, nahisi anaweza kakamata nafasi ya 4. Sasa ngoja niendelee kukusanya pointi zingine ili siku akidondoka nafasi ya 4 nazoa pointi zangu ambazo zitakuwa zina kazi, namwambia hebu ongezea hapo, nyanyuke nafasi ya pili, vinginevyo Simbilisi anakamata nafasi ya 4. Sasa hivi Simbilisi hawana mwendo. Simbilisi sasa hivi ukiwaeleza tukutane tarehe 30 utakwambia kwenye michuano hiyo hatupo. Ukiwaambia bwana kwenye shirikisho mnatolewa na wale wa South, wanakuambia timu ya kwanza kucheza nani? Kucheza na VAR. Wale unajua wale Simbilisi nafananisha na mamba. Unajua mamba akinyeshewa na mvua anakimbia mvua anajitosa baharini. Sasa sijui kwa nini. Ndio hiyo sasa na Simbilisi anamkimbia refa anakimbia VAR. Sasa VAR ile ajui watu wameenda kulalamika kule kwamba goli la Sako offside, goli la Morrison offside, goli. Kwa watu wameona mipira ya ule cha kubanga yule, mipira ya uni uni tu. Kwa ndio maana akaamua kumletea VAR. Baba Zala kuja kucheza tarehe 17 hapa. Baba, leo zimefungwa TV humo. Yaani likifungwa goli la offside, refa anaitwa njoo njoo njoo, goli la offside Sako, rudisha kwa golikipa. Baba, 3 hapa 4 kule. Simbilisi ana mwendo. Kwa sheria mbali bwana, tumeona mpira bwana. Tumeona Tanga pale. Ulimi umemtoka, ulimi ndala. Hebu afu mkionana na wale Simbilisi au msemaji wao mumuulize hivi, kwani Boko kamaliza mkataba? Mbona kwenye mechi hatumuoni?
Boko mgonjwa.
Wala sasa hivi unaisha msimu. Simuoni Boko baada ya kuona kila mechi sasa hivi akipewa hata penalti, maana mpaka sasa hivi Boko hana hata goli. Yaani ukiwaweka hata viongozi wa Yanga, injinia na goli 2. Boko tangia ligi ya zana hata goli. Sasa mumuulizeni. Sasa anashindwa kumtia, maana walijaribu kumpa penalti ili mradi ashinde hata kigoli, baba akipewa penalti anaangua nazi. Sasa naombeni mniulizie Simbilisi, Boko kamaliza mkataba?
Mzee wa Mikito Nunu.